Vijana wawili ambao hatujajua hadi sasa hali yao iko vipi. Tutakuwa tunafuatilia vile vile kuweza kujua na kuwajuza watazamaji wetu katika taarifa zetu za baadaye kutoka eneo hili la Nyanza mambo yalikuwa yanajiri vipi. Lakini hadi sasa nikueleze kwamba lile lengo na azma ya vijana kwamba waweze kuifikia ikulu ndogo ya hapa jijini Kisumu haijaweza kufua dafu. Maafisa wa usalama wameweza kuweka doria vilivyo. Vile vile nikueleze kwamba biashara zote zimelemazwa. Maandamano ya siku ya Jumanne wiki jana, ya siku ya Alhamisi wiki jana, Jumanne wiki hii yalikuwa yanaonekana kuwa haki kwa kiwango fulani ni maandamano ya amani. Ya leo yalikuwa na ishara zote kwamba maandamano yale yangekuwa maandamano ya vurugu. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo tunavifuatilia kwa karibu kuweza tu kuangalia nini ambacho kitakuwa kinajiri kutoka katikati mwa jiji la Kisumu. Jiji hili kumbuka kwamba linajulikana sana wakati ambapo tunazungumzia maandamano. Tumekuwa tukishuhudia maandamano kadha wa kadha ya kupinga utawala wa Kenya Kwanza.
Na bila shaka huyo ni Bramwell Bwire akiwa katika kaunti ile ya Kisumu akiweza kutufahamisha hali ilivyo, yale ambayo yanajiri katika jiji lile, na kwamba hali bado haijakuwa kuja kuwa na amani maradufu katika eneo lile lakini sasa hivi picha unazoziona ni katikati ya jiji la Nairobi, hususan kwenye barabara ya Moi Avenue. Tunaona kwamba ni vijana baadhi yao wakianza kujitokeza, kuanza kukusanyika, wakitaka kuandaa maandamano yao hapa jijini Nairobi. Na ifahamu kwamba wale ambao walikuwa hapo katika awali waliruhusiwa vitosha machozi wakaondoka, lakini sasa hivi tunaona kwamba bado vijana hao wanaonyesha kwamba wana nia na ari ya kutaka kuandaa maandamano yao jinsi walivyokuwa wamepanga. Mwenzangu Jeff Kirui yuko pale, labda atueleze mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea pale ni ya kina nani hasa, kwa sababu tunaona kwamba vijana wanarudishwa nyuma, lakini bado wanakuja hadi mbele ya polisi kuendelea kusukuma ule msukumo wao ambao wanataka kufika kule katika majengo ya bunge ama ikulu vile ambavyo walikuwa wamepanga. Jeff.
Naam, bila shaka hao ni maafisa wa polisi tayari wamerusha vitoza machozi kwa waandamanaji hao ambao walikuwa wanakusanyika pale katika barabara ile ya Moi Avenue. Kama nilivyokuarifu ni kwamba leo hii hawataki hata vikundi vidogo vya maandamano ama vikundi vidogo vya waandamanaji kukusanyika katika jiji hili la Nairobi na hata katika maeneo mengine. Tumeona kwamba punde tu wanapoanza kukusanyika wanatawanywa na hawataki kwamba viweze kuwa vikubwa vikundi hivi ama watu waanze kuongezeka na kuwa watashindwa kuwahimili kama ilivyokuwa siku ya Alhamisi. Picha unazoziona sasa hivi, waandamanaji wako upande mmoja, wako kwenye barabara ya Tom Mboya na maafisa wa polisi wako kwenye barabara ya Kenyatta Avenue wakiweka daraja pale kwenye barabara ile ya Moi Avenue ikiwagawanya katika pande mbili, huku waandamanaji wakiimba zile nyimbo zao za kwamba wanataka, wakisukuma kile ambacho wanataka kukisukuma, wakiimba kwamba wanataka Rais William Ruto aondoke mamlakani, na vile vile walikuwa wakizungumza wakitoa wito wao kutokana na mswada wa fedha wa mwaka 2024, lakini sasa hivi wameondoka katika suala hilo, lakini sasa wanaimba wimbo tofauti. Nataka tuondoke katika jiji la Nairobi kidogo, tuelekee katika jiji la Pwani, jiji la Mombasa, kusikia hali ikoje jijini Mombasa, hususan tukifahamu kwamba pia kulikuwa na vikundi vya waandamanaji ambavyo vilikuwa vimekusanyika katika baadhi ya barabara.